Bana, tuzidi kukushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo iko chini ya video yako ili kuendelea kupata taarifa na habari mbalimbali ambazo zinaendelea ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kubwa zaidi kwa siku ya leo, utakumbuka mara ya mwisho hapa nilikuambia kile ambacho alikizungumza Diamond Platnumz kuhusiana na show ambayo aliifanya kwa siku ya jana. Sasa jana kwenye show Diamond amezungumza mambo mengi sana. Moja kati ya mambo ambayo Diamond aliweza kuyazungumza kwa siku ya jana usiku, kwanza alizungumza na wanaruangwa akawaambia kwamba wasikubali kukatishwa tamaa. Kumbuka tu juzi kati Diamond alisema kwamba anataka kuwa msanii namba 1 duniani, bilionea, yani mwenye hela nyingi, yani anataka kuwa tajiri namba 1 duniani. Bana, mjadala huu ulikuwa na mambo mengi sana na mengi sana alizungumzwa juu ya mambo kama hayo, lakini Diamond yeye hakukata tamaa, akaamua kuendelea kufocus, akaamua kuendelea kupambana juu ya ndoto yake. Akawaambia wanaruangwa kwamba wasikubali kabisa kukatishwa tamaa, iwe kwa vyovyote vile, wasikubali kukatishwa tamaa na siku zote wajikubali na wasonge mbele. Sasa mengi sana akawa yanazungumza kuhusiana na hicho. Diamond baada ya kuambia kwamba wasikubali kukatishwa tamaa. Kuna watu wengi sana wanaweza wakawa wanakuja kwenye maisha yako na kukuambia kwamba huwezi, lakini ni kitu ambacho hakipo kabisa, kinawezekana. Bana, pia kitu kingine ni kwamba kiukweli show ambayo alifanya Diamond Platnumz, binafsi nilikuwepo pale, ni bonge moja ya show, wana Ruangwa wameenjoy sana, na kiukweli ilikuwa ni show ya kipekee sana. Ilikuwa ni show ya kipekee sana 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 ambayo aliweza kuifanya Diamond, lakini pamoja na Zuchu. Performance ilikuwa kama unavyotazama hapo kwenye screen yako ya simu bana, ilikuwa ni bonge moja ya performance, lakini show ilikuwa ni ya moto sana na watu walienjoy sana. Moja kati ya kitu ambacho kikweli kilikuwa kizuri na kilivutia ni kwamba stage ilivyokuwa, lakini sound ilivyofungwa, jamu ya watu, watu wengi sana walijaa. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba inatokana labda na kwa sababu waliingia free kwenda kuangalia mechi, lakini kiingilio kilikuwa ni shilingi 20,000 kwa regular, yani kawaida, lakini kwa VVIP, very important people au person, ilikuwa ni shilingi 50,000. Kiukweli show ilikuwa na watu wengi sana. Show ilikuwa imebamba sana. Kama ulifanikiwa pia kuitazama hiyo show, au hiyo kwenye TV yako hiyo popote pale, naamini kuna vitu vingi sana ambavyo uliviona vya kiufundi na vya kiubunifu zaidi. Wewe ni kitu gani ambacho ulikiona pale ukasema yes, hii show ni show kubwa, yes, hii show ni show ya viwango, yes, hii show ni ya kibabe sana? Ni kitu gani ambacho ulikiona pale ukaona yes, hii ni show kubwa? Unaweza pia ukaniambia hapo kwenye comment, pia nikasoma ujumbe wako vizuri kwa time hii bila shida yoyote ile. Hebu itazame hii show hapa ambayo iliweza kufanyika pia kwa siku hiyo ya jana, alafu kwa kifupi tu, alafu utakuja kuniandikia maoni yako hapo chini na mimi nitaisoma. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.